Hatua inayofuata tupo bado kwenye kipengele kile kile cha macho. Kwa hiyo hapa tutajifunza jinsi ya kuweka stroke lines au mistari ya macho hii kwenye mikunjo hii hapa ya kwenye macho. Utahakikisha brush size yako umeipunguza mpaka kwenye mbili ya mbili. Utakuja utachagua hii hard round brush, hard round pressure size. Utakuja hapa utatengeneza stroke line zako. Tengeneza stroke line zako, uta right click, uta stroke path, utahakikisha hapa umecheck, utabonyeza okay. Unafuta uzi kwa kubonyeza enter. Unakuja hapa tena na hapa hivyo. Kuja hivyo mpaka hapo. Kuja tena kwa chini. Kuja tena hapo. Kuja hapo. Tengeneza hivyo. Kuja tena hapa. Tengeneza hivyo. Kuja kuwasha ile yetu nyeupe, unaona details zilivyojitokeza. Utakuja hapa hivyo, uta add detail yako ya tundu la pua hapa. Utakuja tena hapa, utakuja tena hapo. Ukija kuona final yako inakuwa iko hivyo, iko perfect. Aha. Na ukija unakuja step inayofuata hapo, tuna add nyusi. Utakuja kwenye file lako hapa YouTube katuni, kuna hiyo hapo eyebrow zako, nyusi zako utazirudisha hapo. Hilo file utaliadd kwenu kama bonus template yetu, itatusaidia kufanya kazi. Utakuja mpaka huku chini utalikuta hilo file lako free PSD hivyo. Utachagua aina ya nyusi ambayo modo wako au nani gani katuni yako ambayo anazo. Chagua hizo kidogo zinakuwa, chagua hizi, tutachagua hizi hapa eyebrows ya 5, utaipunguza size, utaipunguza, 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 utaipunguza.
Utaipunguza, utaitengenezea new layer hapa juu, utaiandika nyusi nyusi, uta zoom in nyusi ya kwanza upande wa huku, utaiselect hapo, uta control T, utainyoosha, utairotate, kutransform ni control T, utairotate ikae sawa kama nyusi nyingine, utaipunguza kidogo size. Ili kuifitisha hapa utabonyeza hii wrap nani yako, utaitengenezea vizuri, utainyoosha hapa kidogo, utaiadjust, utaishusha chini. Utachagua eraser tool yako, utachukua soft round eraser tool yako flow hapo, utapunguza, utaweka 60 na ipunguza urefu kidogo. Ili ukija kuwasha layer yetu, umeona zetu kama hivyo. Utatengeneza new layer, utachagua tena brush, utai select tena, utaenda hapa kwenye edit, transform, flip horizontal, itajiflip, itajizungusha upande mwingine huko. Utapunguza ukubwa hii nani yetu, utaitanua kidogo kwenye wrap tool hapo, utaizungusha, utainyoosha hapa, utaipindisha kidogo hapa, utaivuta juu kidogo hapa, utaweka okay. Utachagua tena eraser tool yako, utafuta upande huku ambao kidogo ulizidi, utaongeza kwa sababu nataka uondoe ile eneo hapa nyuma. Utabonyeza move tool yetu, utaihamisha kidogo. Ukija ukawasha ile yetu ya chini hapa, unaona nyusi kidogo imefiti vizuri, ila unaweza ukaamua kupunguza kidogo ukali wake kidogo isiwe nani, kwa kupunguza opacity ukaweka 40 tena, utachagua kifuto chetu. Na huku pia kwenye nyusi ya kwanza utakuja kwenye ile ya nyusi ya kwanza punguza kidogo ili isionekane iko strong sana yeah. Hivyo najua hapo mpaka umefikia hapo utajua jinsi ya kuweka nyusi.